Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko sasa imefika 136 na hii ni baada ya watu 16 kusombwa na maji chini ya saa 24. Kwa mujibu wa serikali, watu 462 pia wameachwa bila makao katika kipindi hicho, huku idadi ya wale walioathirika ikifika 92,432. Gatete Njoroge anatuanzishia taarifa zetu.
Eneo la Konapunda, kaunti ya Tana River. Kila mmoja yuko mbioni kuelekea Garissa mjini au Madogo mjini baada ya maji ya mto Tana kupungua. Ila ni safari iliyokumbwa na mahangaiko si haba. Tazama jamaa huyu aliyebeba gunia la viazi analiangusha ndani ya mto baada ya kujikwaa. Walio na hela wakipata bahati ya kuvushwa kwa boti zilizoko hapa, baadhi wakijitengenezea boti kwa kutumia mitungi. Lakini kando na shughuli ya kuhama kutoka upande moja hadi mwingine, familia moja hapa inaomboleza. Hii ni baada ya mwili wa jamaa wao aliyesombwa na maji kuopolewa.
Jana asubuhi alikuwa anavuka mto anikujie ndio nimpe pesa aende nyumbani, lakini sasa ile kung'ang'ana kuvuka maji, maji ikamshinda nguvu, akazama ndani na akapotelea hapo.
Aliingia kwa maji mto katikati, akazama mara ya kwanza, akainua mkono na akazama ya pili, akaingia ya pili, akaingia kabisa. Ako tukumuona. Tukakaa hapo, tukatafuta majamaa najua kuongelea, watusaidie, wakaingia kwa maji wakamtafuta, wakamkosa.
Viongozi na wazee katika eneo hili wakiwarai wakazi kuacha kuvuka mto hadi pale serikali itakapotoa mwongozo.
Kuna mwili mwingine ngambo pande hiyo Garissa. Maji imekatika mara mbili. Yule mwili wa pande hiyo walitoka wakiwa watatu pande hii. Walienda pande hiyo, wakavuka maji ya kwanza. Maji ya pili ina maji ikashinda wao nguvu, wawili wametoka, huyu mwingine akaenda. Tukaambiwa amekufa. Hiyo ni siku tatu iliyopita.
Miili ya wawili hao ikiwa ni miongoni mwa watu 16 ambao wameuawa na mafuriko katika kipindi cha muda wa saa 24.
A total of 16 deaths have been reported, raising the death toll to 136. The number of households displaced still remains at 92,432, comprising of slightly over 462,000 persons.
Those major roads are also critical, and already you can hear we have repaired one of them, just albeit temporarily.
Serikali imeongeza kuwa imesambaza vyandarua kwa kaunti ikiwemo kaunti ya Isiolo. Kaunti ya Wajir pia imenufaika na msaada wa tani 10 za vyakula ambavyo vimesambazwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.